Dr. Eric Mutai, the Governor of Kericho County, Honorable Nelson Koech, my friend and the MP of Belgut, Mheshimiwa Women Rep wetu, Mrs. Kemei, Mheshimiwa Fred Ikana, Mheshimiwa KJ, Waheshimiwa MCAs wenye wako hapa wakiongozwa na Majority Leader, the chair of this great institution, Belgut TTI, the principal, the various principals from all the colleges and their representatives across the country, our parents, graduates, students, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. It's with great honor and privilege to join you today during this historic occasion, the first graduation ceremony of BelgutTechnical Training Institute. This ceremony marks an important milestone, not only for the graduates, but also for the growth and development of this institution as it begins building its legacy in technical and vocational education. The growth of this institution has been remarkable. You owe this to the visionary leadership of Honorable Nelson Koech, the management, and the support of the national government. And I want to say, truly, truly, we want to thank you, Mheshimiwa Koech Sonko, for the visionary leadership, your commitment to the people, your humility in service, and your focus and forthright in pursuing development in Belgut and in our country. I'm very proud of you, my friend, and I want to say congratulations. The great infrastructure, a student population numbering of 800,000, and expansion of 3 campuses, all in a span of 6 to 7 years, are nothing short of extraordinary. This is one of the standout examples of what the National Government Constituency Development Fund has done in our country. Allow me to sincerely congratulate the management, the Board of Governors, the staff, and the parents, the sponsors, and most importantly, the graduates on achieving this remarkable milestone. Your success has been built on sacrifice, discipline, resilience, and determination. Many of you faced challenges along the way, yet you remained focused on your goals. Today, your hard work has paid off, and you are now stand ready to begin the next chapter of your lives. Ladies and gentlemen, we are living in a rapidly changing world shaped by technology and innovation, artificial intelligence, automation, and digital transformation. Across the globe, industries are evolving, and the demand for practical skills and technical competence continues to grow. Employers today are looking beyond academic qualifications and placing greater value on creativity, adaptability, problem-solving ability, and hands-on expertise. This is why technical and vocational education and training has become one of the most important pillars of economic transformation worldwide. Countries that achieved industrial success invested heavily in skills development because they understood that sustainable growth depends on a skilled workforce. Kenya is steadily following the same path by prioritizing technical and vocational education and training sector as a driver of industrialization, youth empowerment, and economic growth under the bottom-up economic transformation agenda and Vision 2030. For many years, technical education was unfairly viewed as a second option. Today, that perception has changed because we now understand that skills are the new global currency. The graduates before us today are therefore not mere certificate and diploma holders. They are innovators, creators, and agents of national transformation. That's why you saw even the girl that came here. We are not talking about the theory of what she studied in class. We are seeing her clothes being worn, not by anybody else, by a member of parliament. In fact, when I see what Honorable Kemei is wearing, I thought it was a designer imported from abroad. And I want to say that This is homegrown here in Belgut. And I want to say congratulations because we are really seeing agents of national transformation. To the graduates, the world before you is full of opportunities, whether your specialization is engineering, ICT, hospitality, electrical installation, fashion and design, agribusiness, or entrepreneurship, your skills matter greatly to this nation. Never underestimate your potential. Never allow anyone to define your future by where you started. Some of the world's greatest entrepreneurs and innovators began with simple technical and modest beginnings. The skills you have acquired here can become businesses, industries, enterprises that create jobs and transform communities. Dream boldly, work diligently, and remain committed to excellence, integrity, and continuous learning. It was Steve Jobs who said that, stay hungry, yeah, stay foolish. Never reach a stage where you tell yourself, nimeiva. When you think, like KJ said, that you've scaled one hill, you remember there is another mountain. And when you go to this mountain, remember there is another mountain. And that's why when Steve Jobs said, stay hungry, stay foolish, is that the people who are hungry for knowledge will continue growing from one stage to another. But those who feel satisfied will not be able to move on. Those who feel already intelligent enough, who do not want to stay foolish, will not be able to get more knowledge. Be a crucible that is ready to sieve more, and therefore continue in your excellence, integrity, and continuous learning. Ladies and gentlemen, I wish to commend the trainers and the staff of BelgutTechnical Training Institute for their dedication and commitment to nurturing skills and character. I'm really impressed by the prowess, the agility of your principal, and I was very happy when he took me around. And of course, the board led by the chair. Thank you, Mr. Chair, and the board. Nothing would have been this great without proper leadership. And this, what you see here, is a labor of those who are laboring every day to ensure that there is an institution that is focused, that is able to train, that is able to resource. I want to thank the governor and the women rep and our senator who is not here today, and the leadership of this institution for coming together as leaders who are elected in this county, together with the people of this county and the administration here, to make sure that this institution becomes a great institution. Congratulations for delivering Belgut TTI. And I believe that in the fullness of time, this place will be even a greater institution. I foresee in a very short time this becoming a national polytechnic or a next national TTI because of the work you have done to grow it. If everybody is sitting here from various TTIs and looking at the numbers, pongezi sana. To our sponsors and development partners, thank you for supporting quality technical education and skills development. Graduates, as you leave this institution today, remember that your skills are not only tools for personal success, but instruments for national development. Kenya needs your innovation, creativity, professionalism, and patriotism. The future of our country will not only be built in offices and boardrooms, but also in workshops, farms, laboratories, construction sites, and innovation hubs by skilled young people like yourselves. And before I conclude, let me say also a few more things that viongozi wengi sana wameongea hapa kuhusu maendeleo, na ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais kwa miaka chini ya miaka 4 amebadilisha sana sura ya taifa letu. Na let me tell you, tunaweza sema mambo mengi ambayo yamejengwa, barabara, tuseme manyumba na nini, lakini ile transformation ya kwanza kabisa yenye rais ameweka msingi ni hii ya universal healthcare. Ukiona kabla mwaka jana na juzi, mnajua ya kwamba tulikuwa tunaenda harambee nyingi sana za watu wagonjwa kuwasaidia. But because of universal health coverage mwenye rais boldly implemented, this country is moving to have one of the best universal health coverage in the world. And imagine in less than 2 years of operation, tunaangalia ile matunda yenye inaleta. Na kwa miaka zijazo, as it continues being refined, Itabadilisha sana na itabadilisha sura za hospitali zetu. Mnajua kwamba ile pesa inalipwa na UHC ndio inaendelea kujenga mahospitali katika sehemu zote za Kenya, na hiyo ni njia moja ya kubadilisha mambo ya afya. Kaunti zetu zitaweza kununua madawa, zitaweza kujenga na kuexpand facilities kwa sababu ya universal healthcare. Mnajua rais ameweka kipaumbele mambo ya ujenzi na mambo ya nyumba, na mnajua sio tu mahali moja, ni kwa Kenya nzima, kutoka Northeastern to hapa Belgut. Mnajua kwamba kuna manyumba zinajengwa sa hapa kwa hii BelgutTechnical Institute ambazo zimetangazwa tayari, na tutafanya institutional housing itajengwa hapa kusaidia wanafunzi waweza kuishi. Tuko pia na manyumba inajengwa kwa Kabianga University hapa kwa police Sosiot Police Station tunajenga manyumba kwa our police officers. We are about to advertise the same so that we can build houses hapo. Unajua zile manyumba ziko town, ziko kila mahali. Unaona markets yenye rais amejenga kila mahali kwa sababu ya ile resources ameweka katika affordable housing. Unajua kwamba mabarabara, mimi niko na testimony kwa sababu tulianza na Mheshimiwa Nelson Koech tukianza hii barabara ya Kiptome na akakuja kuendeleza na Mheshimiwa Davis, na hiyo kazi inaendelea kujenga mabarabara hapa, ikiwa pamoja na barabara kubwa sana itajengwa yenye itaanzia hapa Ainamoi iende Mboko Valley, iende mahali inaitwa Lesos, iteremuke mahali inaitwa Kondo, iende huko kwangu pahali inaitwa Flospa, Biretwa, Tot, iende Marich Pass, iende Lodwar, iende mpaka Juba. That will be a big highway yenye itatoka all the way Emurua Dikirr huko ikizunguka hapa ikienda as the next highway for the Republic of Kenya. Ndio mnasema, mnaambiwa rais akisema tunaenda Singapore. Yes, nilipata mtu mmoja akaniambia mimi nataka kujipanga kuenda safari ya Singapore. Akasema nimtafutie passport. Nikamwambia hiyo sio hiyo safari tunapanga. Tunaleta Singapore hapa hapa Kericho kwa kufungua mabarabara, kuhakikisha kwamba tunajenga institutions, tunafanya mambo ya maji. We want to make sure. Mnaona Mheshimiwa Rais anajenga ma stadiums Kenya mzima. Mnaona stadium ya Wajir inajengwa. Unajua Mheshimiwa Rais alijenga hii ya town hapa Green Stadium, hiyo ya Kiplimo Rugut, lakini anataka sasa kuongeza pesa kuexpand. Juzi kabla sijatoka Ministry ya Sports tulitangaza pia stadium mpya ambayo itajengwa Kapkatet ya about 1 billion shillings, na tayari contractor amekuja site pale. Muko Bomet inajengwa stadium, mumeona stadium Siaya imejengwa, mumeona Homa Bay, mumeona Garissa, mumeona Wajir, hata sehemu ambazo hazijawahi kuwa stadiums before, because this president is intentional in terms of uniting Kenya to make Kenya to become a one country. Nataka niwaambie ya kwamba Mheshimiwa Rais anaendelea kupambana na kazi, nyinyi hamtawachwa nyuma. Wakati anajenga hospitali kubwa, pia hapa Kericho itajengwa hospitali ya referral ambayo itaweza kubadilisha maisha ya watu katika sehemu hii. Mheshimiwa Gavana amesema ule contractor ako kwa pale Karenga, nadhani sasa akifacilitatiwa na pesa ya kutosha ataweza kuleta ile I mean airport ambayo itapeleka hii dunia mbele. Kwa hivyo watu wa Kericho na watu wa Belgut na watu wa Kenya, Mheshimiwa Rais anaweka kipaumbele mambo ya maendeleo. Mimi kutoka wizara yangu ningependa tu kuomba mambo machache. Ya kwanza, wale graduates tulisema kwa hapa, if you want to succeed, discipline will play a critical role in your personal success. Without personal discipline, you will not be able to go far. Na kitu moja nataka niseme ya kwamba you must also learn saving culture. Usikuwe mtu ukiuza kitu moja, umepata contract moja ya electrician, unaenda dance na kumbu na pesa yote unakula. You must learn quickly mambo ya saving, that saving culture yenye ukiwa na shilingi 100 umejiambia tayari nita save shilingi 20 ama shilingi 10, na unaweka invest for future. Wale wako na talents na skills tofauti tofauti, na waomba sana kwa heshima, you must be able to save. Na kuna wezi kadhaa ambao watakujia pesa yako, mmoja wao ni pombe haramu na mambo ya mihadarati yenye imepoteza watu wengi sana ni drugs and substance abuse. And I want to say that we must as a country run away from these vices.
Na nimemwambia county commissioner, karibu hii county, lakini utakuwa na kazi kubwa sana kuchunga kuhakikisha kwamba bangi ambayo wakora wanataka kuuzia wanafunzi wetu, ikiwemo wenye wako kwa hii technical college, imemalizwa katika sehemu hizi. Ile pombe haramu ambayo inauzwa kwa sachets ndogo ndogo, tunataka tuhakikishe kwamba kwa Kericho imekwisha. And mheshimiwa, sasa wewe unakuwa mtu mkubwa sana, County Commissioner, you are going to work together your county security team to clear drugs and substance abuse na pombe haramu katika kaunti hii. Asante sana bwana County Commissioner. Ya pili, ningependa kusema kwamba tuko na mpango ya kuhakikisha kila Mkenya amepata ID yake na kila Mkenya amejiregister kuwa mpiga kura. Tusikuwe tu watu wenye tunasema sijui mbwekse two term, lakini kwa mfuko hakuna silaha yenye unaweza kufanya hiyo decision. Amache asomok biikab Kericho. Kitinye saa hizi, mite saa hizi mobile registration netesetai eng koroni nekikoitoi ng'alekab IDs. Kitinye biik che nekit 200,000 chemite Kericho che kikoit kenyisiek 18 koba barak amatinye kibandok. Amache asomok chi tugul neingen ile imi yu ametinye kipande ametinye kitambulisho, amache asomin, kitinye saa hizi ofisaek tugul eng kila ward eng Kericho ini. Kamache asomok chi tugul iib inam ID neng'ung sinyoru nafas ilewen kandoik cheimache ilewen, lakini also itoret president nenyo. Ngekimwoe kele two term, itinye karik eng mufuket neng'ung sitoretech. Namba 2, amache asomok ale eng exercise noto nebo IDs ak registration nebo voters, kemeche keib a very keeku deliberate. Kiongozi age tugul nebo koroni, nebo county ini, kimoche chi tugul keyai mobilization, kehakikishan kele kakiregistan biik cha kutosha. Eng betusiek 6 chekisirto, ko kitinye biik eng Kericho ini 10,000 eng betusiek 6 chekakeregistan, lakini kimoche kesukuman akoi kenyoru 200,000 chetinye chemetinye IDs. Alafu mi biik alak chemi yu chekibet IDs chekwak. Amache anai ale kenam ID mara ya kwanza ko bure. Namba 2, ngot kibet kipande neng'ung anan kiboisie iipchi Susana sikokonin busaa kidogo, amache alechi mami haja iwe inemu third ID netinye Susana, mete nyo kekonin ID aka bure amu mamite siling netos ikonu. Kokas? Mumenisikia? Kimwoe kele ID kenam mara ya kwanza ko bure. Kenam iwe nekikure replacement, yani ko bure. Ko mami haja ngot kikoite eng mahali Shylock anan ikochi chitab busaa anan ng'o ilechi kana hiyo nyokonin aka kokonin Murkomen another one free. Mamite aka ko rahisi. Rahisi inam ID mara ya pili kosir iwe koreta busaa icheng'ate ID nikipoteza. Mumeelewana jameni? Tumesema Wakenya wako na haki ya kuchukua ID zao, na wale ambao ID yao imechukuliwa na Shylock ama waliwacha kwa mzee wa busaa ama alifanyia kuchukulia deni, wachana na hiyo. ID is not a legal tender. Come we give you another ID so that uendelee na maisha yako kama Mkenya yoyote ambaye anafaa kufanya kuendelea mbele. Pia nataka niwaambie county commissioner na machiefs wetu wote, saidiana na TVET, saidiana na county government kuhakikisha ya kwamba wale wa Kenya wenye wako tayari na prior learning, wako na skills na wako market huko, lakini hawana certificate. Mheshimiwa Rais ameleta ile inakuwa recognition of prior learning. Unaweza kuja hapa Belgut TTI, unasajiliwa na unapewa certificate yako ikionekana kwamba tayari wewe ni plumber, wewe ni electrician na hukupitia shule yoyote, you don't need to come back to school. Unaweza kuja and your skills will be recognized under recognition of prior learning. And I instruct all the chiefs and the assistant chiefs to work together to assist these young people who might have skills out there. Nimeomba kwamba the engineering section hiyo wameomba kwamba they need equipment. We know there are some equipment that His Excellency the President in partnership with President Xi Jinping wa China walikubaliana na zinakuja hivi karibuni. Mimi na mheshimiwa wenu na viongozi wenu pamoja na governor na senator tutaongelesha Mheshimiwa Rais kuhakikisha tumepewa machines yenye itakuja kwa the engineering and technology sector ya hapo, nitapelekea Mheshimiwa Rais.
Kuna pia fedha ambayo rais alisema ministry ita support 20 million ndio kuhakikisha infrastructure ya hii shule. Nitafuatilia kuhakikisha kwamba hiyo imeletwa ndio tuweze tukajenga tusonge mbele. Kwa hivyo ndugu zangu, nawashukuru sana. Pia nataka niseme, jana nilikuwa pale Gilgil kwa Utumishi Girls Academy na tulikuwa na changamoto sana, shida iliyotutokea ambayo moto ilitokea katika shule hiyo ambayo wanafunzi 16 walipoteza maisha yao. Mimi jana nilisema na tarudia, my condolences to the family, condolences to the relatives and friends ya wale wanafunzi 16 tuliwapoteza. Pia wanafunzi 7 bado wanaendelea na matibabu, wale waliruka kutoka dirisha na wakapata injuries, wao wako katika hospitali, lakini they are out of danger na wao wanapata matibabu na tunawaombea wapone haraka. Pia ningependa kusema ya kwamba tuko na habari sasa kamili ya kwamba wanafunzi 8 kupitia uchunguzi imepatikana kwamba wanafunzi 8 wanakiziwa kwamba walihusika na kuchoma hiyo dormitory. Hawa wanafunzi 8 tayari DCI amewashika na watapelekwa kotini na watabaki na DCI kwa interrogation kupata full evidence ambayo ilifanyika namna gani. Pia tunajua ya kwamba hiyo institution kuna mambo ya standard procedures ambayo ilifaa kufuatwa. Number one, tunajua ya kwamba kuna one side of the dormitory ilikuwa imefungwa ya ambayo ingekuwa ni exit ya hiyo dormitory, na hapo ndio wanafunzi 10, about 10 students died at that particular corner, kwa sababu hiyo kona ilifunikwa, ikawekwa kufuli, ikapigwa mbao, alafu ati ni kuexpand the dormitory ndio itoshee ilete wanafunzi wengi kujaza hiyo dormitory. Na kwa sababu ya hiyo, Ministry of Education will take administrative action on the leadership of the school kuona kwamba hiyo haitarudiwa tena kwa shule yoyote katika Kenya. Pia walimu wengine walipewa habari na wanafunzi ya kwamba kutakuwa na mkasa katika shule, lakini wakapuuza na hawakuchukua hatua. Pia Ministry of Education will take the necessary steps. Mimi nataka niseme hii kwa mashule yetu yote. Kwa mashule yote, please have your ears among the students. All the teachers must have a way of getting feedback. Hakuna vile wanafunzi 8, 10, 20 wanaweza panga njama ya kuchoma dormitory na mwalimu asisikie ama wanafunzi wengine wazuri wasisikie. Schools must have safe ways of getting anonymous information through suggestion boxes and other ways. But also school administration must cultivate relationship with their students so that every given time they are ahead of them in getting information when something bad is about to happen in any particular institution. I must say that as a Ministry of Interior, I congratulate the County Commissioner, Bwana Kibara of Nakuru, and the county security team for quick response and for coordination with my ministry to make sure that we did as much as we could to salvage the situation at that point in time. And I want to thank also the Ministry of Education for the work they did to make sure that we deal with this situation. I want to condemn in the highest terms possible scavengers, political scavengers who are going around to score cheap political scores on this very unfortunate incident. I am shocked that any person, even at the first day, before even investigation is done, is already apportioning blame to this person, to the other, in the hope that they will get political gains. I must say that that is a great shame. It's such an embarrassment. It's bad manners. Not at the very least a person who has been taken to any position of leadership. And I must say to those leaders who have verbal diarrhea that they must read Proverbs 18 verse 7, that a fool's mouth is his own destruction. And that kind of foolishness must not be entertained in our republic.
Well, I want to say that from our ministry, we will always support our institutions to make sure that we have proper mechanisms of working together to ensure that we avert matters of disaster. And today, I must celebrate His Excellency the President assigned today Disaster Risk Management Act bill into an act, and now we have a law that will help us to have a proper coordination between national government and county government on matters of disaster, and to make sure that we also continue supervising our institutions to make sure that they're compliant. I want to say also that the Ministry of Education quality supervisors that are expected to supervise schools to ensure that their infrastructure is compliant for purpose of safety must also be held into account because they slept on the job. All those quality assurance officers and standard officers must be held into account. And I want to tell all the other officers, please be vigilant. And from today henceforth, ensure that you investigate, you ensure that you supervise, and ensure that these institutions are compliant. Ya mwisho, nataka kwa kushukuru sana Mheshimiwa Governor Geoffrey Mutai ambaye ni rafiki yangu, kwa Eric Mutai, sorry, which is also Geoffrey is the nickname. Sasa umefanya okay, Eric Geoffrey Mutai. And I want to congratulate him for the work he has been doing here, and I must say he's my friend, and we must work together to ensure that Kericho moves forward. I'm happy to see you working together with the MCAs now. Hii Kericho imekuwa ni makelele ni mingi sana. Imebaki sasa 1 year, jameni tuweke hiyo 1 year kwa bidii ya kazi ili tuhakikishe hii kaunti yetu isonge mbele na huyu governor na MCAs wapate nafasi ya kusukuma kazi isonge mbele. Na Mheshimiwa Nelson Koech, I value our friendship and thank you, my friend, for the work you are doing. Huyu mbali na kuwa mheshimiwa ni rafiki yangu wa dhati ambaye mimi na familia yangu tunafurahia urafiki wetu. Pia nataka nishukuru Mama County ambaye she is a very hard working lady, anang'ang'ana sana kwa kazi nzuri anafanya na kumwambia kwamba she has my support as she continues to deliver to the people of this place of Kericho. I want to thank the senator, who is also my friend, for the work he's doing both here in Kericho and nationally. And I want to congratulate all these leaders for the job they are doing. We want to make sure that we work together. Achame biikab Kericho, ki lagokab ngami Kericho ami gaa anan ne? Eh? Ngele saa zingine hii akase alak kole ino, oh, kole Kipchumba kobo ano, kole bo Embobut. Yani mongen ale kabunu Embobut. Yani ngianyone kong'ete Embobut akoi aitu yu ii, tos ma Jehova le? Ya, akakomutwa Jehova aitu yu, anyaweke let akale abo Embobut anan abo gaa, abo chitugul. Maunoto? Ngaboisie aboisienchini Kenya, angen ale abo gaa. Angami Kericho ami gaa. Amalileni ami yu amu ki lagokab surumbet agenge. Anan ne? So ngemete siasa cho mengech cho kimwoti kele kole bono bono. Mamite cho kilen North Rift anan South Rift. Rift Valley ko agenge akebe gaa. Ako kasit nekiyoe saa hizi ketoreti president nenyo, kemeche kehakikishan kele president nebo Kenya kokonyor nafas kondochi Kenya nenyo eng oret ne kararan, kotar kenyisiek 10 konyo kenyoru kondit ko biikab Kalenjin kengen kele kikitinye kandoindenyo nekiyoichi kasi Kenya akoyoiwech kasi en gaa yu. Kemeche kenamgei keba kipkutinak. Mameche siasa, ongemete siasa cho kipcheotigei ak kele kicheng'e nyi mache ni ukubwa neu ni anan kelya. Mi wakati chebo tuguchoto ama saa hizi ko chi age tugul nekakekwai ko kasing'ung itoret president ak itoret raia konyor maendeleo keboisie serikali nekitinye kotoret biik cho sikemuch kemut ng'alekab safari nenyo keba tai. Namba 2, amache alechok, as I close, I must say that County Commissioner, sorry I forgot, and Mheshimiwa amenikumbusha, those cases of femicide, we need to deal with them. This gender-based violence and women who are being killed in this county and all over the republic, we need to work together to make sure that children and women are being protected from those beasts that want to destroy their lives. And your work is cut out. And I'm told also there has been cases, increased cases of car theft around this county. It is your responsibility to make sure that as a county security team, you deal with those issues and deal with it with finality.
Otherwise, mumesemaje? Nirudi tena? Nirudi shule tena? Eh? Sasa mnasema nifanye nini? Si mkate mshanunuliwa. So bado mnataka niongeze kitu? Niongeze kitu kwa mkate? Kwanza nimeambiwa ya kwamba mnataka kuangalia World Cup kwa big screen. Na kuwe na ka public address. Ati Arsenal ni timu kidogo. Yaani mnashinda kikombe moja mnatupigia kelele. Na nyinyi mngekuwa Manchester United si mngetutesa. Eh? Sisi tumeshinda mingi na tunajinyamazia tu. Anyway, on a light note, I am told that you need a TV hapa. Yeah, na some public address system. So kuongezea yale waheshimiwa walileta hapa ili administration iweze ikapanga polepole, walimu wetu wachungwe. Nasikia walimu wengi hapa wanajitolea, they are BOM, ndio wapate kukula kitu kusherekea also, pamoja na hiyo TV na nini. Nitawachia principal wenu 500,000 shillings ndio iongeze kwa hiyo yote, isongeshe iende mbele. Kwa hayo na mengi, kwa hayo na mengi, Mungu awabariki, Mungu awapatie neema, Mungu awapatie baraka na mpate kazi kwa sehemu zote mtaenda kutafuta. Asanteni sana na Mungu awabariki.
All right.
Thank you very much.
Asante.